Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutatafsiri habari ya imani, lakini tunaposema imani, imani inafanya Ukristo upendeze. Haleluya! Ukristo unapendezeshwa na imani kwa sababu matokeo ya vitu vya imani huwa ni ya viwango vya juu sana. Haleluya! Kwa hiyo imani inaofanya Ukristo upendeze. Hakuna chochote kile ambacho tunaweza kukifanya chini ya jua bila ya imani. Tunabarikiwa kwa imani, tunaenda mbinguni kwa imani, tunainuliwa kwa imani. Kwa chochote kile tunachokifanya chini ya jua lazima tuwe na nini? Na imani. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunafundisha habari ya imani kwa sababu hatuwezi kufanya jambo lolote bila imani.
Amen.
Watu wanaponya magonjwa sugu yaliyoshindikana ni kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo imani inafanya mambo yote. Yako mambo yanayoonekana kama vile hayawezekani kabisa. Duniani lipo jambo moja ambalo linatisha mpaka sasa hivi halijawahi kuzoeleka. Halijawahi kuzoeleka. Kifo hakijawahi kuzoeleka. Hata kama ungekuwa unafiwa kila siku na kila saa, lakini kifo kinatisha sana. Wanasayansi ambao wamejaribu kwenda mwezini huko, wanasayansi wanaobuni mambo mbalimbali, wanapofika kwa habari ya kifo wanasarenda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini imani ni zaidi ya kifo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mm.
Tunamwona Dorcas akiwa amelala orofani, amefariki, hana uhai tena. Watumishi wa Mungu walipoenda kule orofani wakamkuta Dorcas amefariki, wakasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, fufuka, uhai ukarejea. Haleluya.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa na imani, hata kifo hakina mamlaka na nguvu katika imani. Haleluya.
Amen.
Wafu wanafufuka kwa imani. Watu wenye magonjwa sugu wanapona kwa imani. Watu wenye mizigo mizito iliyojeruhi mioyo yao wanapona na wanapumzishwa kwa imani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako mashujaa mbalimbali wa imani ambao walifanya mambo mbalimbali. Wengi waliponya wagonjwa, wengi walifufua waliokuwa wamekufa, wengi waliponya viwete ambao walikuwa wameshindikana, lakini hawakuwaita mashujaa wa miujiza, hapana. Hawakuwaita mashujaa wa maajabu, hapana. Waliitwa mashujaa wa nini? Wa imani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunatamani kumpata shujaa wa imani ndani ya kanisa la FPC ambaye anaweza kapita kwenye misukosuko, ambaye anaweza kupita kwenye changamoto, akamwangalia Mungu peke yake, akasema ni Mungu peke yako wa kuabudiwa hata katika misukosuko, ni Mungu peke yako wa kuabudiwa hata katika changamoto. Na hapa katikati yetu wako mashujaa wa imani. Na nitamani kama ungelikuwa ni wewe shujaa wa imani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wenye imani ni watu ambao wameushangaza ulimwengu. Ukitaka ulimwengu kushangae, ukiona ulimwengu, ukitaka ulimwengu ubaki mdomo wazi, uwe mtu wa imani. Haleluya, haleluya. Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo imeonyesha imani dhidi ya ugonjwa wa corona. Haleluya. Wakati nchi nyingine zikitangaza watu 900 wanakufa ndani ya saa moja, ni tishio, sio hivyo? Watu 900 wanakufa ndani ya nini? Ya saa moja. Hebu chukua watu 900 mara masaa 24 ugundue kwamba ni watu wangapi ambapo wanafariki ndani ya saa moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati hayo mambo yanatokea, wakati watu wenye heshima, marais ambao wanashauriwa na wataalamu ambao wamesoma elimu za juu sana, wanaanza kuchanganyikiwa na kusema kauli ambazo hazieleweki, Tanzania ikaonyesha imani. Haleluya, haleluya. Tanzania ikasema hakuna cha lockdown wala baba yake na lockdown. Haleluya kwa Tanzania, haleluya, haleluya kwa Tanzania. Nchi hii inashangawa duniani kwa sababu ya imani. Haleluya. Wazungu na wanasayansi akili zao.
Shindwa, ufalme wao umefika mbali, lakini kwa sababu ya imani Tanzania iko salama. Haleluya! Mungu ametuvusha na janga la korona kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye imani ni sio mtu wa kawaida. Unaweza kufanya vitu mpaka dunia ikashangaa, mpaka wasomi wakashangaa, mpaka ulimwengu ukabaki unafanyaje, unatetemeka kwa sababu ya imani. Ukiamini, Mungu anaweza kutoa kwenye viwango hivyo ulivyo navyo. Ukiamini unaweza ukafanya jambo la ajabu mpaka watu wakashangaa, ni huyu mshirika wa Daminga ndio amefanya haya, kwa sababu ya nini? Ya imani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mambo yaliyokufa, mambo yaliyoharibika, kwa imani yanawezekana. Kwa imani yanawezekana. Kuna watu mambo yao yamekufa. Kuna watu mipango yao imekufa. Kuna watu chumi zao zimeyumba, lakini kwa imani yanawezekana yote. Haleluya! Kwa imani yote yanafanyaje? Yanawezekana. Hakuna aliyeamini Bwana akaaibika. Rais wetu alipotangaza kukabiliana na ugonjwa huu kwa imani, vipo vituo mbalimbali vya redio vilimdharau na kumcheka, vikasema mambo ya kisayansi hayawezi kukabiliwa kwa imani. Lakini kwa sababu Mungu haaibishi, kwa sababu anayeamini hawezi kudhalilika, Mungu akasimama upande wetu. Haleluya! Ukiamua kuamini, Mungu atasimama upande wako. Haijalishi unapita kwenye dhoruba gani, haijalishi unapita kwenye mapito gani, ukimwamua kumwamini Mungu hata kudhalilisha na imani yako, hata kuacha na imani yako. Haleluya! Utalia kidogo, lakini baada ya kulia kidogo, Mungu atakushika kwa mkono wake wa kuume. Bwana Yesu atusaidie sana. Utapita kwenye machangamoto ndio, lakini Yesu Kristo atakushika kwa mkono wake wa kuume. Haleluya, haleluya. Hakuna sababu ya kulialia, hakuna sababu ya kukata tamaa. Mtazame Yesu Kristo. Haleluya. Wakati Musa anapita kwenye changamoto, anaiona bahari mbele yake, nyuma wako maadui, akaanza kulia. Lakini Mungu akamwambia Musa, acha kulia, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Haleluya. Inawezekana ukiwa mama ndani ya familia ukawa uko unalia. Ukiwa kijana unataka mchumba, mara anakukataa. Ukiwa mtoto unasoma masomo, unaona unakuwa wa mwisho, unajiuliza kwa nini nakuwa wa mwisho? Mbona naenda Sunday school, mbona natoa sadaka, lakini nakuwa wa mwisho. Yesu haaibishi. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie Yesu haaibishi. Haleluya. Acha kulia, songa mbele. Haijalishi unapita kwenye changamoto za namna gani, acha kulia, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaenda kuangalia sasa nini maana ya imani. Tunaenda kuangalia nini maana ya imani. Imani ni hali ya kuwa na ujasiri katika Mungu. Imani ni hali ya kuwa na ujasiri katika Mungu. Haleluya. Haleluya. Unapokuwa na ujasiri katika Mungu, hiyo tunaitemu kama nini? Imani. Au kama sio kuwa na ujasiri katika Mungu, tunaweza kusema kwamba ni kuwa na usemi wa ujasiri unaotoka kwa Mungu. Unakuwa na usemi wa ujasiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa na usemi wa ujasiri unakuongezea imani. Haleluya. Unakuongezea imani. Tunawaona watu mbalimbali ambao walikuwa na usemi wa ujasiri katika Mungu. Na kabla tujawaona watu hao, naomba mtu mmoja anisomee, asome Ibrania 10:35 mpaka 36. Ibrania 10:35 hadi 36. Karibu Misasana au Mwakaringa. Mwakaringa karibu.
Ibrania 10 mstari wa 35, nasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una Narudia Ibrania 10 mstari wa 35.
Ndio. Ndio.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Yes.
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Yes.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Now. Haleluya.
Tunaona kwamba imani ni kuwa na ujasiri katika Mungu. Na maandiko matakatifu yanasema msiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu kuu. Usiutupe ujasiri wako kwa sababu una thawabu kuu. Utakapopita katika hali ya magonjwa, utakapopita katika hali ya magumu, Biblia inasema ya kwamba usiutupe ujasiri wako kwa sababu una thawabu kuu. Wapo watu wanapopita kwenye nyakati ngumu, ujasiri unapotea. Wanasema hapa naenda kufa, wanaanza tena kuweweseka. Wapo watu ambao wanakufa si kwa sababu ya ugonjwa, wanakufa kwa sababu ya hofu ya kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani mtu anakufa kwa sababu ya hofu ya kuogopa kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Anapopita kwenye changamoto anaogopa, anasema sasa pilau nitakulaje sasa nafariki? Sijala chipsi, watoto wangu nimewacha, sijajenga nyumba, sijafanya kile na kile. Anakuwa na maumivu makali ndani ya moyo wake. Maumivu hayo yanazaa pressure, pressure, anaaga dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba usiutupe ujasiri wako. Hata kama ungepita kwenye changamoto gani, usiutupe ujasiri wako. Haleluya. Haleluya. Shadrach, Meshach na Abednego ni moja kati ya watu ambao walionyesha ujasiri katika Mungu. Haleluya. Nebukadneza alipotangaza ya kwamba naenda sasa kuwatupa kwenye moto, wamepiga vinubi, zeze na kila namna, watu wakapiga magoti. Walipopiga magoti, wao wakawa na ujasiri katika Mungu. Wakasema ya kwamba kwa sababu mmekataa kuabudu sanamu zetu, tunaenda kuwatupa katika tanuru la nini? La moto. Usemi wao, usemi wao, usemi wao. Wakasema ya kwamba tunaamini Mungu atatuokoa katika tanuru linalowaka nini? Moto. Kwa hiyo wakawa wajasiri katika usemi wao. Haleluya. Haleluya. Tunaamini Mungu atatuokoa katika moto unaowaka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ikafika wakati watumishi hawa wakawafunga mikono, wakawafunga miguu, wakamtupa Shadrach ndani ya moto, wakamtupa Meshach na Abednego. Baada ya kuwatupa kwenye moto, Yesu Kristo malaika mtakatifu akahudhuria ndani ya moto. Haleluya. Haleluya. Akahudhuria ndani ya moto. Watu walitegemea watu hawa waonekane wakiwa wanalia kwa machozi, wakakuta watu wako wanatabasamu. Yesu Kristo yuko katikati yao. Yesu Kristo yuko anatembea pamoja nao. Yesu Kristo yuko anawafariji, anawaambia wanangu, msife moyo, niko pamoja nanyi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Inawezekana ukawa unapita kwenye moto, mimi siwezi kuujua. Unaweza kuwa umevaa umependeza namna hiyo, lakini hatujui kilichoko ndani ya moyo wako. Kumbe unapita katikati ya moto. Mwambie Yesu, sitakufa bali nitaishi. Haleluya. Mwambie sitakufa Bwana bali nitaishi. Katikati ya moto huo unaopita, Yesu yuko katikati yako. Haleluya. Katikati ya changamoto hizo ulizonazo, Yesu yuko katikati yako. Wewe uwe na ujasiri katika Bwana. Haleluya. Haleluya. Wala usiutupe ujasiri wako, maana una thawabu kuu mbele za nani? Mbele za Bwana. Haleluya. Vijana watatu wakamwamini Mungu, wakasema tuna imani kwako Bwana ya kwamba hata kama tutatupwa kwenye moto utakuwa pamoja nasi. Haleluya. Yesu Kristo haogopi moto. Yesu Kristo haogopi mapito magumu. Unapopita kwenye kilio, Yesu Kristo analia pamoja na wewe. Unapopita kwenye hali ngumu ya kiuchumi, Yesu anapita pamoja na wewe. Unapopita katika hali ya kukataliwa, unapopita katika hali ya kudharauliwa, Yesu anadharaulika pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hiyo usiutupe ujasiri wako. Haleluya. Haleluya. Hata kama mume wako amekupiga kofi, mwambie mume wangu nakupenda sana. Haleluya. Mpikie chakula kizuri. Haleluya. Hata kama watoto unaona ya kwamba mitihani inafanya vibaya, haufaulu vizuri, amini ya kwamba yuko Yesu ambaye atakusaidia. Haleluya. Amini yuko Yesu ambaye ataibeba tabu yako, atakusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ibrahimu akaambiwa, toka Ibrahimu katikati ya jamaa zako pamoja na ndugu zako, uende mahali kusikojulikana. Kwa Atusaidie sana. Haleluya. Haikuwa jambo rahisi kutoka katikati ya ndugu zake, kutoka katikati ya familia yake na kwenda mahali kusikojulikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ilihitaji ujasiri wa hali ya juu sana. Ibrahimu kwa sababu alimjua Mungu, Ibrahimu kwa sababu alikuwa na ujasiri, akaondoka mahali kusikojulikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaondoka, na kwa sababu aliondoka, Mungu akambariki, akamfanya kuwa baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Na kwa sababu alimwamini Mungu, akafanyika kuwa ni nani? Ni baba wa imani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ibrahimu huyu alipoondoka kule alikoambiwa na Bwana, alikuwa bado anaitwa Abraham, lakini baadaye akiwa anaitwa Ibrahimu, Mungu akazungumza naye akamwambia kwamba unapaswa kumtoa mwanawe wa pekee ambaye alikuwa anaitwa Isaka. Amevumilia zaidi ya miaka 25 hajapata mtoto. Amepata mtoto, Mungu akazungumza na Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, unapaswa umtoe mwanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shughuli, ni maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mateso ambayo hayawezi kueleza. Kuna watu tumwambia mtoe mtoto wake, mbio atakazopiga ni za kimataifa, na ataanza kukemea, hii ni pepo hii, huyu sio Mungu wa kusema nitoe mtoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Ibrahimu akamtoa mwanaye, haleluya, akampeleka mpaka mlimani. Moyoni mwake alisema ya kwamba ninayo imani, hata kama nitamtoa mtoto huyu, Mungu atanipatia mtoto mwingine tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama nitamtoa mtoto huyu, yuko Mungu ambaye atafanyaje? Atanipatia mtoto mwingine. Ibrahimu akamtoa mtoto wake, akatengeneza madhabahu ya kuteketezwa, akanyanyua kisu, anataka mchinje. Mara malaika akashuka pale, akamwambia yuko mwana-kondoo mahali pale. Haleluya. Inahitaji ujasiri. Huo ulikuwa ni imani sio ya kawaida ya kumtoa mwanawe pekee. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba uwe na ujasiri katika mapito yako unayopitia. Acha kulialia. Kuna watu wanapita kwenye nyakati ngumu, wakati wote wanakuwa wanalialia. Uwe mjasiri kama simba. Haleluya. Haleluya. Uwe mjasiri, mtazame Yesu Kristo aliye hai. Yaani ukipita kwenye mapito magumu, wewe si wa kwanza. Wako watu waliopita, lakini Yesu aliwatetea na aliwasaidia. Kwa hiyo unapopita kwenye nyakati ngumu, wewe si wa kwanza mama yangu, wewe si wa kwanza kijana wangu, wewe si wa kwanza baba. Wako watu waliopita, lakini Yesu aliwatetea, Yesu aliwapigania. Haleluya. Paulo na Sila wamefungwa gerezani, hali imebadilika, haieleweki, lakini wakamtazama Bwana, wakawa na ujasiri katika Bwana. Hatimaye Yesu Kristo aliye hai akawatoa kwenye gereza. Inawezekana uchumi wako ukawa ndani ya gereza, inawezekana ndoa yako ikawa ndani ya gereza. Mtazame Yesu Kristo aliye hai, ataitoa ndoa yako kwenye gereza, gereza la kilio, gereza la mateso, ataichomoa katika jina la Yesu aliye hai. Kilio chako kitabadilika kuwa furaha. Haleluya, haleluya. Unaumizwa na nini? Je, ni ndoa yako? Je, ni biashara yako? Mtazame Yesu aliye hai. Tazame Yesu Kristo aliye hai, hawezi kukupungukia. Kwa hiyo katika kila nyakati, katika kila majira utakayoyapitia, uwe na ujasiri katika Mungu. Tulikuwa na tafsiri kama 4-5 za imani, lakini twende tafsiri ya mwisho kisha tumalize. Twende tafsiri ya mwisho kisha tumalize. Haleluya. Imani ni silaha ya vita. Efeso 6:14 mpaka 16. Imani ni silaha ya vita. Efeso 6:14 mpaka 16. Mwakalinga karibu.
14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Simameni. Yes. Hallelujah.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Yes. Hallelujah. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Silaha, tumesema kwamba imani ni silaha ya vita. Mwambie mwenzako tuko vitani. Mwambie tuko vitani. Wakristo tuliookoka tuko vitani. Utapita kwenye changamoto hii, baada ya muda kidogo itakuja changamoto nyingine. Hakuna maombi ya aina yoyote ile utakayoyaomba ya kuondolea changamoto. Haleluya. Hakuna viwango fulani hivi vya imani ambavyo utavifikia, ukishavifikia hivyo uwe ni mtu ambaye hauna changamoto. Haipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakuwa ni mtu wa changamoto tu. Unapita kwenye nyakati ngumu sasa hivi, hizo nyakati zitapita, utapata wakati wa kupumzika, lakini mambo mengine yatafanyaje? Yatakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Imani ni silaha ya vita. Haleluya. Kristo aliyeko mahali hapa, tambua ya kwamba uko vitani. Machangamoto unayopitia leo, tambua ya kwamba wewe ni vita, hiyo ni vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Wako Wakristo ambao wanakuwa ni wazembe wazembe, hawajui ya kwamba wako vitani. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanapopita kwenye nyakati ngumu, wanapopita kwenye mateso, wanahitaji waombewe, wanaanza kuwatafuta wahubiri wa kimataifa, wanaanza kutafuta miujiza miujiza. Wewe ni mpambanaji na ndani yake kuna vita. Haleluya. Haleluya. Tambua ya kwamba uko vitani, na kwa sababu uko vitani lazima upambane. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana wa Israeli wakaondoka, walipokaribia kwenye nchi ile ya ahadi, wakatuma wapelelezi wale kule. Walipofika kule, waliwakuta kuna nini? Kuna majitu katika nchi ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Walikuta kuna majitu ndani ya nchi ile. Mungu alikuwa na uwezo wa kuyaondoa yale majitu, wakafika kwenye ile nchi wakiwa salama. Kweli sio kweli? Lakini Mungu akayaacha yale majitu yale, akasema wanangu, pambana na hali yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika imani tambua ya kwamba uko katika vita, na vita hivyo, refari wa vita hivyo ni Mungu aliye hai. Anakuwa anamwangalia mwanangu jinsi ambavyo anapambana katika vita. Unapambana katika vita, anapoona nguvu zako zimeisha, anakubeba mgongoni kama tai. Haleluya. Haleluya. Unapopigana vita, Mungu akakuona kama vile umechoka, akaona kama vile maumivu yamezidi, anakubeba mgongoni kama tai. Bwana Yesu atusaidie sana. Mchana wa leo nakutangazia kwamba uko katika vita. Uko katika vita. Pambana mpaka ushinde. Jemadari wetu ni Yesu Kristo aliye hai. Ametutangazia ushindi. Ametutangazia ushindi katika vita ya kila aina ambayo tutapitia. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda, maana Roho wa Bwana yuko katikati yetu. Roho wa Bwana yuko katika vita hiyo unayoipitia. Alisema ya kwamba hawezi kukupungukia, hawezi kukuacha, atakuwa pamoja na wewe hadi ukamilifu wa dahari. Pigana vita hiyo kwa imani. Yesu atakusaidia, Yesu atakutetea, Yesu atakubeba, maana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Sijui unapita kwenye vita gani, lakini Yesu yuko upande wetu. Yesu yuko upande wako. Inawezekana ukawa kwenye vita ya uchumi, unaona uchumi wako haueleweki. Unawezekana ukawa unapita kwenye vita kazini kwako, unaona kabisa kazini kuna vikwazo vya kila aina, lakini pambana na vita hivyo. Hiyo sio kwamba Mungu amekuacha, sio kwamba Mungu anakuja. Hapana, Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shadrach, Meshach na Abednego walipita kwenye changamoto wakiwa wameokoka. Haleluya. Wakiwa wameokoka, lakini Mungu akawaacha wapigane. Lakini anasema hata kama nimewaacha mtashinda. Unapita kwenye changamoto umeokoka, ila uko vitani. Haleluya. Usiseme Mungu ameniacha. Yesu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Pambana na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Unapita kwenye vita gani? Sema sitakufa bali nitaishi. Imani ni ufunguo unaofungua kila aina ya makufuri. Yawe ni makufuri ya mapepo yanafunguliwa, yawe ni makufuri ya kichawi yanafunguliwa, yawe ni laana za kila aina zinafunguliwa kwa imani. Kitu gani kimeujeruhi moyo wako?
Kimeumiza nafsi yako, mwamini Bwana. Tamka katika kinywa chako, sema sitakufa bali nitaishi. Sema mapito haya ni ya muda tu, Yesu atanisaidia, Yesu atanitetea. Mwamini Yesu Kristo aliye hai. Unajua unayopitia ni mambo gani? Unajua mlima ulionao ni mlima gani? Uko katika vita, Yesu hajakuacha. Yesu anakuona, anajua changamoto unazopitia, atakusaidia. Nimesema simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Unaweza kuinamisha kichwa chako pole pole. Unaangalia ni mapito gani ulionayo. Angalia ni changamoto gani ulionayo. Yesu ni mkubwa kuliko changamoto hiyo. Yesu ana uwezo kuliko mapito hayo. Yesu ana mamlaka kuliko hayo yanayoumiza moyo wako. Wala Yesu kama ni mkubwa, anaweza yote. Umekaa na maumivu kwa miaka mingi, umekaa na kilio kwa miaka mingi. Yesu ni mkubwa kuliko kilio hicho. Yesu ni mkubwa kuliko mapito hayo. Mtazame Yesu Kristo, atakusaidia. Tazame Yesu Kristo, hata kama ni vita katika ndoa, ni vita katika uchumba, ni vita katika uchumi wako, mtazame Yesu Kristo, atakusaidia, atakutetea. Unapita, unatembea, unasikia kichwa chako kinauma, Yesu anakuona. Kichwa hicho kinachouma anakiona. Unatembea, unaona miguu inauma, Yesu miguu hiyo anaiona. Wako watu wanapita kwenye changamoto, wanapita kwenye mambo magumu. Kuna mtu anaweza asinielewe mahali hapa, lakini niko nazungumza na mtu mahali hapa. Kuna mtu yuko ananielewa mahali hapa. Kuna watu wanaota ndoto mbaya sana, anaota kama vile amekufa, anaota kama vile yuko makaburini. Hiyo ni vita. Yesu atakuchomoa, Yesu atakusaidia, atakupa mwanzo mzuri. Tunatamani kuona wajasiri mahali hapa, wajasiri wanaosema Yesu, hata kama napita kwenye changamoto, utanisaidia, utanisaidia. Watu wajasiri. Tazame Yesu Kristo katika nyakati zote unazopitia. Tazame Yesu. Praise the worship team, naomba mfike hapa. Tumwambie kila siku na kila saa, sasa naongoza wimbo huu, wewe ni mwaminifu. Tunapopita kwenye changamoto, wewe ni mwaminifu. Tunapopita kwenye mapito, wewe ni mwaminifu. Tunapokataliwa, wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Ndoa yangu inapopita kwenye changamoto, kwenye majaribu, ni mwaminifu tu. Haroboshi.
Kila siku, kila saa,
Kila vifungo vyote vilivyoko ndani yako vinaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Karabashakarabosi. Yesu ni mwaminifu kwako.